Katika kitu ambacho Bacca amekifanya, mimi naamini makosa ya waamuzi. Kumbuka tukio ambalo amelifanya Ibra Bacca limetokea pande zote mbili. Pacome kafanywa vile, lakini mwamuzi hajaamua chochote, licha ya kuwa walipwa Peiro wanaonekana kushupalia sana swala zima la Ibra Bacca. Wanasahau kabisa kwamba hata Pacome Zouzoua, Profesa Boli, X Factor player, amefanyia tukio kama lile, walipata vizuri. Lakini kwangu binafsi hii ndio mechi bora kupata kutokea kati ya Mbeya City na Young Africans. Ni mechi kubwa. Mbeya City imeifundisha Simba namna gani ambavyo inapaswa kucheza na Young Africans kwa asilimia kubwa. Kumbuka Simba imedunda mara 6 mfululizo katika kuweza kuifunga Young Africans. Sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na mpango kazi mbovu ambao wanacheza nao wanapokutana na timu kubwa Tanzania na si nyingine ni Young Africans. Mechi bora kupata kutokea katika msimu huu ni Young Africans dhidi ya kikosi cha Mbeya City. Lakini mechi mbovu ambayo ilifanywa na hujuma ndani yake ni kati ya mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya kikosi cha Fountain Gate. Lakini kulishupalia swala la Ibra Bacca ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwa asilimia kubwa mpaka dakika hii washabiki wa Simba ndio washabiki ambao wanaongoza kwa utovu wa nidhamu kuliko kosa la Ibra Bacca. Hawa washabiki wa Simba ndio ambao wamehusika kufanya vurumai Zanzibar kwenye mechi ya Berkane. Hawa ndio wamepewa adhabu ya kutoshuhudia mechi dhidi ya Gaborone United Benjamin Mkapa na kutozwa faini ya shilingi milioni 212. Hawa washabiki. Sasa alichokifanya Ibra Bacca na nyewe washabiki kumtupia makopo yenye maji machafu Jonathan Sowah, kipi bora zaidi? Kwa unakuja kuona yote ni matendo ambayo ni ya kihuni. Maana yake tunapaswa kubadilika kutoka hapa kwenda hatua inayofuata. Ninawaibia za ndani kabisa. Kuna adhabu kubwa sana inakuja kutoka CAF ya uhuni ambao ulifanyika na baadhi ya washabiki wa Simba Sports Club kule visiwani Zanzibar, na kuna viongozi ambao wamehusika kushupalia lile jambo. Kuna adhabu inakuja, kuna adhabu ambayo inakuja, na wapa za ndani kabisa. Adhabu inakuja ya kile ambacho kilifanyika visiwani Zanzibar. Ni swala muda, wewe subiri uone. Tuache mambo ya kihuni ambayo yaendani na mpira, turekebishe mpira wetu ili uwe bora zaidi. Waamuzi, tendeni haki pande zote, acheni mambo ya kihuni. Huo ndio uhalisia. Chuma cha Mjerumani naongea kwa hivi sasa, tuache hayo mambo. Manake Simba sasa hivi wanataka kujipoozea kwenye kosa la Bacca wakati anadaiwa na CAF huku. Ndiye si anadaiwa na CAF kufanya uhuni milioni 212 na hatujui imefikia wapi. Huu ndio muda wa kupata majawabu. Ile adhabu ya kuchanga milioni 212 imefikia mpaka hivi sasa. Unataka kujipozea kwenye kosa la Ibra Bacca, haiwezekani. Kuna tukio linakuja huko mbeleni. Tuache haya mambo.